Uhali gani mtazamaji wa Global TV, huu ni mwendelezo wa taarifa kutoka mahakamani zinazomhusu Lengai Ole Sabaya katika kesi ya pili inayomkabili ambayo ni namba 27/2021. Ni kesi ya uhujumu uchumi, Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Katika kesi hii leo hii upande wa Jamhuri umemleta shahidi wa pili ambaye ni afisa kodi anayekaimu nafasi ya meneja wa TRA mkoa wa Arusha anayefahamika kwa jina la Kayobo Hosea Majogolo. Kumbuka katika kesi hii maelezo ya awali ambayo Lengai Ole Sabaya na wenzake walisomea mahakamani ni kwamba wao tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 inaelezwa kwamba maeneo ya jijini Arusha walienda katika gereji ya Mr. Mrosso na kumweleza kwamba amekwepa kodi na hivyo awape shilingi milioni 90 ili wasimfungulie kesi ya uhujumu uchumi pamoja na utakatishaji fedha. Kwa leo hii kaimu huyu meneja wa TRA aliletwa na upande wa Jamhuri kwa ajili ya kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi. Mimi ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas ambaye kazi yangu ni moja tu, kuripotia kesi hii ambayo leo hii tarehe 24 imesikilizwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hii anayefahamika kwa jina la Patricia Kisinda, na upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili Tresla Gelvas na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Moses Mauna.
Shahidi wa pili ambaye jina lake ni Kayobo Hosea Majogolo akiongozwa na wakili wa Jamhuri Othmed Mtenga alieleza kwamba yeye ana miaka 41, ni afisa wa kodi anayekaimu umeneja wa TRA mkoa wa Arusha. Yeye ni afisa wa kodi anayekaimu meneja wa TRA mkoa wa Arusha. Ameanza kuwa afisa wa kodi tangu mwaka 2012 na ana miaka 10 kazini. Ukaimu kwake umeneja wa TRA mkoa wa Arusha kumeanza Mei mwaka huu mwaka 2021. Wakili wa Jamhuri alimuuliza shahidi, unajuaje kama kuna task force imeundwa kuja kufanya kazi kwenye mkoa wako? Shahidi akajibu kwamba task force ikija ni lazima ije kuripoti kwenye ofisi ya meneja wa TRA mkoa. Wakili akamuuliza tena, wanapokuja huja na utambulisho gani ili ujue kwamba wao sio wahuni? Shahidi Majogolo akajibu, watajitambulisha na watakuwa wakiambatana na afisa wa ndani, lazima pia wajiandikishe kwenye rejista yetu. Shahidi huyo akaulizwa tena na wakili, je, kuna kumbukumbu zozote zilizopo ofisini kwako, ni lini task force zilikuja? Shahidi akajibu, iko ya examination of return task force, ilikuwa task force iliyoundwa na kamishna ikihusisha watu wa ndani, maafisa wa TRA kutoka katika mikoa mbalimbali na makao makuu. Wakili akamuuliza tena, mkuu wa wilaya anahusika vipi na task force? Shahidi akajibu, hahusiki, ni jambo la kikodi. Wakili akaendelea kumuuliza swali jingine, ni katika mazingira gani watumishi au wadau wanaweza kutoka mikoa mingine kuja kufanya kazi kwenye mkoa wako? Shahidi akajibu, kila mtu ana eneo lake la kazi. Ili mtu huyo afanye kazi anapaswa kutoa taarifa au aombe kuja. Wakili akauliza swali jingine, viongozi wa serikali kama ma-DC, yani wakuu wa wilaya wengine na wakuu wa mikoa wengine, wanawezaje kufanya kazi kwenye mkoa wako? Shahidi akajibu, haiwezekani. Swali jingine Majogolo aliulizwa na wakili, alimuuliza, je, mwenye wajibu wa kufuatilia wasiotumia EFD mashine ni wakina nani? Shahidi akajibu, ni maafisa wa TRA. Wakili akamuuliza, ikitokea mkuu wa wilaya amekuta mtu hatumii EFD mashine, anatakiwa kuchukua hatua gani? Shahidi akajibu, anatupa taarifa sisi TRA. Wakili akauliza swali jingine, mwenye mamlaka ya kuadhibu mtu ambaye hatumii risiti za EFD mashine lazima awe afisa wa TRA? Shahidi akajibu, ndiyo, ni lazima awe afisa wa TRA. Wakili akamuuliza swali jingine pia, una taarifa gani kuhusiana na task force ya Januari 22 mwaka huu? Shahidi akajibu, sina taarifa na ofisi haina rejea ya taarifa hiyo. Wakili akamuuliza, katika mazingira gani task force inaweza ikaundwa na kumfuatilia mtu mmoja? Majibu ya shahidi Majogolo yakawa ni kwamba hauwezi kuunda kikosi kimoja kwa muamala mmoja, kwenye uchumi kuna miamala mingi. Ukafikia wakati wa cross examination, upande wa mawakili wa utetezi wakawa na jukumu la kutikisa ushahidi wa shahidi wa Jamhuri. Wakili Mahuna akiwa amesimama katikati ya mahakama alimtazama shahidi na kumuuliza ni nini maana ya vishoka wa kodi na ni wakina nani? Shahidi akajibu, vishoka wa kodi ni watu wanaojihusisha kuwasaidia wateja masuala ya kodi bila kuwa na usajili rasmi kutoka TRA kwa mujibu wa sheria. Wakili Mahuna akamuuliza tena, mnawalindaje wateja wenu na vishoka hawa? Shahidi akajibu, tunawapa elimu kuhusu watu sahihi wanaopaswa kuwawakilisha linapokuja swala la kodi. Wakili Mahuna akanyanyua uso wake tena na kuuliza swali jingine kwa shahidi, mtu anaweza kwenda kwa mlipa kodi na kujitambulisha kwamba anaweza kumsaidia mlipa kodi katika masuala ya kikodi? Shahidi akajibu, anaweza kuwa kishoka. Ni sahihi kwamba mteja mlipa kodi anapokutana na kishoka anapaswa kuripoti TRA?
Shahidi akajibu, ni jukumu la mteja kutoa taarifa. Unamfahamu Francis Evaristi Mroso? Hapana, labda unipe muda nikapitie kwenye mafaili yangu. Wakili Mahuna akamuuliza tena, unamfahamu Mroso Injector Service? Kaimu meneja Majogoro akajibu, nina wateja 30,000 Arusha, ni ngumu kumjua mpaka niingie kwenye taarifa zangu. Mahuna akauliza swali jingine, kwa kuwa humjui Mroso, nitakuwa sahihi nikisema Mroso hajawahi kulalamika kuvamiwa na vishoka? Aliuliza Mahuna. Meneja Majogoro akajibu, simjui, wateja wote nikijua mambo yao nitapasuka. Wakili Mahuna akauliza swali jingine, ulipokuja mahakamani mawakili walikueleza unakuja kufanya nini? Waliniambia nije kueleza jinsi TRA wanavyofanya kazi katika uundwaji wa task force. Wakili Mahuna akamuuliza tena, ushahidi huo unahusu nini? Kutuelimisha sisi kuhusu kodi? Tunaunda task force hapa? Shahidi Majogoro akabaki kimya. Mahuna akaendelea kumuuliza, au umekuja kutoa warsha au semina hapa? Mroso Injector Pump Service ina return over kiasi gani? Shahidi akajibu, kwa hapa hizo taarifa sina. Maswala yanamhusu Mroso siyafahamu, hivyo nitalazimika kutafuta nyaraka zake, alijibu shahidi Majogoro. Ni kweli hapa mahakamani hujatueleza kwamba hiyo task force ilifanyika lini? Shahidi akajibu, ni kweli. Wakili Mahuna akamuuliza swali jingine, ni kweli kwamba register ya task force iko ofisini kwako, hukuja nayo hapa na tutajuaje kama task force ilikuwa ni moja? Shahidi akajibu, sikuambiwa nije nayo hapa. Mahuna akaendelea kumuuliza, ni kweli kwamba DC ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya? Shahidi akajibu, hatuna kamati, tuna baraza la kodi la wilaya. Mahuna akaendelea, mtu ambaye hatoi risiti ya 100,000 lakini yuko tayari kutoa rushwa ya milioni 90, huyo mtu unamwonaje? Shahidi akajibu, labda iwe ni magendo, lakini vigumu kwa mtu kutoa rushwa hiyo kwa ajili ya risiti moja. Shahidi, unawafahamu watuhumiwa walioko mbele ya mahakama hii? Shahidi akajibu, siwafahamu. Wakili akamuuliza tena, nitakuwa mkweli kwa kuwa huwajui watuhumiwa walioko hapa, haufahamu pia wanatuhumiwa kwa kosa gani? Shahidi akajibu, sifahamu. Wakili akamuuliza, kamishna akiunda task force ya kuchunguza utendaji wako mbovu, je, akija ataripoti kwa nani? Shahidi akajibu, aliyeunda ataamua aripoti kwa nani. Kumbe kuna task force zinaweza kuundwa na kufanya kazi bila kufika kwako. Shahidi akajibu, sifahamu. Mtu mwenye akili timamu anaweza kutoa milioni 90 kukwepa faini ya milioni 3? Shahidi akajibu, ni kweli, angelipa faini tu. Wakili Edmund Ngemela ambaye ni wakili pia upande wa utetezi, naye alikuwa na maswali kadhaa ya kutikisa ushahidi wa shahidi Majogoro. Wakili aliuliza, kamishna akiunda kikosi kazi akiona inafaa kumweka mkuu wa wilaya anakatazwa? Shahidi akajibu, ndiyo, akiona inafaa hakatazwi. Wakili Edmund Ngemela akamuuliza swali jingine, kamishna akiona inafaa anaweza kumchukua mkuu wa wilaya kutoka mkoa mwingine aende kufanya kazi mkoa mwingine? Shahidi akajibu, ni utashi wake. Na huo ndo ukawa mwisho wa ushahidi wa shahidi wa pili wa upande wa jamhuri. Kumbuka kwamba jamhuri walieleza kwamba wana vielelezo 16 pamoja na mashahidi 20.
Kesi hii imeahirishwa hadi tarehe 30 Septemba mwaka huu, mwaka 2021. Kutoka katika viwanja hivi vya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Instagram natumia jina hilo la Korumba Lebabas, lakini pia Global TV Instagram inatumia jina la Global Publishers. Weka komenti yako hapo kistaarabu. Kwa heri.